ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
Allahu akbar. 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 La ilaha illa Allah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Wallahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar ma ashraqa nurul Islam fi hadha al-yawm al-maymun. Allahu akbar ma huddat suruhu ash-shirk واندحر الباطل وأهله الغاوون. الله أكبر ما توافد ضيوف الرحمن إلى حج بيته الحرام ولبى الملبون. الله أكبر ما طاف الطائف وسعى بين الصفا والمروة ولهج بذكر الله الذاكرون. الله أكبر ما أقبل العيد السعيد واستنى بسنة إبراهيم المضحون. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سبحانه صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن نبينا ومولانا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة والأمة وكشف الغمة، وكشف الله به الغمة وأزاح الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين الذين آمنوا به ونصروه وعزروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. أكبر الله أكبر الله أكبر. عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه. Enyi waja wa Allah, mcheni Allah na mumtiini. Waabuduhu wala tushriku bihi shay'a, na muabuduni wala msimshirikishe na chochote. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na ogopeni hiyo siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah.
Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa kikamilifu lile ililolichuma na wala walipwao hawatudhulumiwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, waltanzuru nafsum ma qaddamat lighadi, na iangalie nafsi ni lipi ililolitanguliza kwa ajili ya siku ya kesho. Kwa ajili ya siku ya kesho, sio inaangalia tu sherehe sherehe. Kuna siku fulani nafsi hiyo itakuwa haitoshiriki katika sherehe hizi. Wattaqullaha, na mcheni Allah kikweli kweli. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah ni mwenye habari na hayo mnayoyatenda. Wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, wala msiwe kama wale ambao wamejifanya kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala na yeye akawasahaulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hao ndio mafasiq. Ndugu zanguni, i'lamu anna yaumakum hadha yaumun adhim, jueni ya kwamba siku yenu hii ni siku kubwa mno. Yaumul fadli wal ihsan, ni siku ya fadhila nyingi na ni siku ya ihsani nyingi. Wal maghfirati war ridwan, vile vile ni siku ya maghfira na radhi nyingi kutoka kwa Allah. Yaumul hajji wan nahr, ni siku ya hija, vile vile ni siku ya kuchinja. Yaumul Eid akbar, ni siku ya Idi kubwa zaidi. Yaumun akmala Allahu fihi ajalla ni'am, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha katika siku hii neema iliyokuwa kubwa zaidi, iliyokuwa tukufu zaidi, wa a'dhamaha, na iliyokuwa kubwa zaidi. Wa hiya ni'matul islami al-khalid, hiyo ni neema ya Uislamu ambao utabaki milele. Neema ya Uislamu ambao utabaki milele. Wa dini rashid, na dini yenye uongofu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina, leo nimekukamilishieni neema yangu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimekuchagulieni, nimekuridhieni Uislamu kuwa ndiyo dini pekee ambayo mtaniabudia. Aya hii iliteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amesimama katika viwanja vya Arafa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa kama ilivyothibiti hivyo kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Fi mithli hadhihi al-ayyam, katika siku kama hizi alfadila ambazo ni bora, waqafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hajjati alwadai, katika hija yake ya kuaga. Ndiyo ilikuwa hija ya mwanzo na ilikuwa hija ya mwisho kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa a'lana kathiran min ahkami dusturi alislami, na akatangaza hukumu nyingi tu za katiba ya Kiislamu. Amama aljumui alhashida, mbele ya mkusanyiko mkubwa wa maswahaba ambao haukupata kutokea kabla ya hapo. Waqafa khatiban faalqa ilaihim khutbatan jami'atan mani'a, alisimama akiwa anawahutubia, Akawatolea khutba ambayo ilikuwa na maana nzito na inaeleza kwa mukhtasari Uislamu kamili. Alisema Mtume katika yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, alisema ayuha nasu isma'u qawli, enyi watu sikilizeni maneno yangu haya. Fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha fi hadha almawqifi abada. Sikilizeni maneno yangu, huenda mimi sitokutana na nyinyi baada ya mwaka wangu huu katika kisimamo hiki nilichosimama, huenda sitokutana na nyinyi. Na ndivyo ilivyokuwa. Jambo la kwanza alilolihadharisha na wasia wa kwanza aliyoutoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na fundisho la kwanza akasema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ila an talqaw rabbakum kahurmati yaumikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Asema sikilizeni, hakika ya damu zenu na hakika ya mali zenu na hakika ya heshima zenu ni haramu juu yenu. Ni haramu kugusa vitu hivyo. Ni haramu kugusa damu ya Muislamu na kuimwaga. Ni haramu kugusa mali ya Muislamu na kumdhulumu. Ni haramu kuvunja na kugusa cheo cha Muislamu na kumvunjia heshima yake. Si jambo jepesi. Watu wanaona masala ya cheo, kumtukana mtu na kumkashifu mtu na kumchamba chamba mtu mpaka ukamfanya ukamvua nguo, ni jambo jepesi. La hasha wakalla. Ni katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyahusia akayapa kipaumbele katika hutuba yake ya mwisho. Lakini Waislamu leo wanaishi maisha gani? Maisha ya kuvunjiana heshima. Anapokuwa anamvunjia mwenzie heshima, anaona raha, anashangilia, wenzie wasikilizaji wanashangilia, bali wanaleta takbir, Allahu Akbar, kwa sababu fulani kavunjiwa heshima na kapondwa pondwa. Ni amni, katazo la kwanza hili, ni wasia wa kwanza wa Mtume, au tuseme wa mwisho, ni wa kwanza pale katika hutuba yake, ila an talqau rabbakum, mpaka pale mtakapokutana na Mola wenu, hivi vitu vitaendelea kuwa haramu. Leo watu wanafanya mihadhara maalum kukashifu watu wengine na kuvunja heshima za watu wengine. Mihadhara. Na mhadhara kama huu unaweza ukawaita Waislamu kuja kusikiliza hadithi ya Mtume, kuja kusikiliza Qur'an, tafsiri ya Qur'ani. Hutawaona, utawaona wachache wachache. Lakini wakijua katika mhadhara huo kuna kashfa, watu watakashifiwa, watavunjiwa heshima, hutopata mahali pa kukaa. Hadhara utajaa, kwa sababu ni mhadhara wa chuki na uhasama na uadui. Ndio hali ya Waislamu tunaishi leo. Unavyotuona tunashangilia, tunasherehekea Uislamu. Alama za Uislamu ndio hizi. Heshima ya Muislamu ni katika shaairullahi. Heshima ya Muislamu, Mtume anasema ni kama ilivyokuwa siku yenu hii mliyokuwemo ilivyokuwa tukufu, ndivyo heshima ya Muislamu ilivyo. Ni kama mwezi wenu huu ulivyokuwa mtukufu, ndivyo heshima ya Muislamu ilivyo. Ni kama mji wenu huu mliomo Makka kwa utukufu wake. Wewe fikiria utukufu wa Makka, utukufu wa Al-Kaaba. Kaaba imo.
Lakini heshima ya Muislamu bora zaidi kuliko Al-Kaaba. Uislamu gani huu ambao hauzingatii misingi hii? Hii ndio misingi ya Uislamu. Kama tunataka Uislamu usonge mbele, wengine wanafanikiwa maisha, wanafanikisha maisha, wanapata wafuasi, wanapata vikundi, wanafanya nini katika kusimama katika mgongo wa kuwakashifu wengine, kwa sababu hili jambo linawafurahisha wafuasi. Na ukiwaambia baada ya hapo tunataka mchango wa kufanya kazi fulani, mchango unapatikana kirahisi, kwa sababu hutuba ilikuwa au muhadhara ulikuwa unavutia, unavunja heshima za watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea, ala kulla shay'in min amri aljahiliyati mawdu'un tahta qadami mawdu'un. Sikilizeni, kila jambo katika mambo ya kijahili nimelifuta, nimelikanyaga, liko chini ya miguu yangu. Mambo ya kijahilia, mambo ya ukabila, mambo ya umwinyi, mambo ya kubaguana kwa rangi, mambo ya dhulma, mambo ya uonevu, mambo ya mnyonge msonge, haya hayamo katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha, ameyapiga marufuku na kuyakanyagilia mbali. Huwezi kuleta ukabila ukasema unazungumzia Uislamu. Huwezi kuleta umwinyi ukasema unazungumzia Uislamu. Hasha wakalla, hasha wakalla, huo sio Uislamu. Wa inna kulla riba mawdhu'un, na hakika kila riba ni maudhu, yani ni batil, yani ameipiga marufuku Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo Waislamu wanakula riba, wanadhulumu mali za watu, wanasema wataishi vipi bila kula riba. La haula wala quwwata. Wanampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini mcheni Allah, wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, mcheni Allah na acheni aina zote zilizosalia za riba kama nyinyi ni Waislamu wa kweli. Fa in lam taf'alu, kama hamkufanya hivyo, faadhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, jueni kwamba mmetangaza vita dhidi ya Allah na mtume wake. Watu waliomtangazia vita Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Allah atasimamaje kuwanusuru dhidi ya maadui zake? Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, walakin lakum ruusu amwalikum la tadhlimuna wala tudhlamun, rasilimali zenu mnaruhusiwa, chukueni rasilimali zenu, lakini msiguse riba, msidhulumu wala msikubali kudhulumiwa. Qada Allahu annahu la riba, Allah amehukumu kwamba hakuna riba. Faman kana indahu amanatun falyuaddiha ila man i'tamanahu alaiha, atakayekuwa na amana ya mwenzie basi aitoe, amkabidhi mwenyewe kabla hajafikwa na mauti, kabla haijafika ile siku ambayo hakuna mali, hakuna pesa, hakuna shilingi, hakuna dola ya kuweza kulipa, ila kulipa kwa amali zako. Kwa hiyo atakaye, watu wanaishi kwa kudhulumu mali za watu, tunadhulumu mali za watu, alafu tunakula riba, tunakula amana tulizokabidhiwa, alafu tunafunga vilemba, tunasema tunafuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunapunguza Suruali hati tunafata sunna za Mtume. Hii ndizo sunna za msingi alizozitangaza Mtume, alizowaachia Uislamu, wajengee Uislamu, wafanye mambo mengine. Baada ya hayo, ukifunga kilemba kitakuwa na maana. Baada ya hayo, ukipunguza suruali itakuwa na maana. Kama unafunga kilemba na umejaa, tumbo lako limejaa, nyama zako zimekuwa kwa dhulma, kwa mali za watu, hakiwezi kukusaidia chochote hicho kilemba. Ndugu Waislamu, Uislamu si madhhar. Inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila a'malikum, ila qulubikum wa a'malikum. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii viwiliwili vyenu na shepu zenu na miondoko yenu wala sura zenu, kama kupendeza hazipendezi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yanzur ila qulubikum, anaangalia kwenye nyoyo zenu, wa amalikum, na vitendo vyenu, ndivyo vinavyoweza kuwaokoa, sio mavazi. Naam, hatukataza tusemi kwamba mavazi hayafai, lakini yanamfaa yule ambaye kavaa mpaka rohoni, amemfunika mpaka kwenye roho yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema, inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahidun, asema hakika Mola wenu ni mmoja na hakika baba yenu ni mmoja. Baba yenu ni mmoja. Kullukum li Adam, nyote mmetoka kwa Adam. Wa Adam min turab, na Adam asili yake ni udongo. La fadla li arabiyin ala ajami, hakuna ubora kwa Mwarabu juu ya asiyekuwa Mwarabu. Wala liajamiyin ala arabiyin, wala kwa Mwarabu kwa asiyekuwa Mwarabu juu ya Mwarabu, wala kwa kabila fulani juu ya kabila fulani, wala kwa taifa fulani juu ya taifa fulani. Hakuna ubora katika hayo. Ni vitu ambavyo Mtume swalla salama kavipiga marufuku, kavikanyagilia mbali. Illa bitaqwa, isipokuwa kwa ucha Mungu tu ndio utakaoweza kumtofautisha Muislamu na mwenzie. Ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, hakika tumekuumbeni kutokana na makabila na mataifa mbalimbali, si ili mpate kujivuniana, kutambiana, la hasha wakalla. Litaarafu, mpate kujuana tu, ndio lengo hilo. Kwa sababu mwenye heshima kuliko nyinyi, mbora kuliko nyinyi, inda Allahi, mbele za Allah, atqakum, ni yule mcha Mungu zaidi yenu. Bas, ndicho kipimo. Na ucha Mungu utaujuaje kwamba huyu ni mcha Mungu kuliko mimi ni mcha Mungu kuliko huyu, au mimi ni mcha Mungu huyu si mcha Mungu? Wakati ucha Mungu unapatikana hapa. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wayushiru ila sadrihi, akiashiria kwenye kifua chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wala tabaghadu, asema iyyakum wadhanni, katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira, jihadharini na kudhaniana dhaniana. Inna dhanna akdhabu alhadithi, hakika ya dhanna ndiyo hadithi ya uongo mkubwa zaidi. Mimi nadhani fulani anafanya, huna uhakika na hayo anayafanya, huna ushahidi. Allah hatakuuliza Yale ambayo wewe huna ushahidi nayo, kwa nini wewe unatafuta katika mambo ambayo huwezi ukapata ushahidi nayo? Kama hukupata ushahidi, basi epukana nayo. Allah hatakuuliza. Allah atakuuliza yale uliyokuwa na ushahidi nayo, yaliyo katika nafsi zako, nafsi yako, na yule atamuuliza. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msihangaike, wala tajassasu wala tahassasu, msipelelezane, msichunguzane. Hakuna haja. Kuna haja ya kuweka wachunguzi wa nini? Msichunguzane. Inna Allaha ala kulli shay'in hasiba, Allah anahesabu kila kitu. Wala tanafasu, wala msishindane, msifanye dini ni mashindano. Ingine fanya dini ni mashindano kama vyama, makundi makundi, mapote, kundi hili, kila siku makundi yanazalika. Hata katika kundi lile lile la Ahlu Sunna yatapatikana makundi mengine. Hawa watajiita hivi, hawa watajiita vile, hawa la haula wala quwwata illa billah. Ahlu Sunna haitoshi, tayari imeshakuwa ni kundi, kwa sababu wako wengi wasiokuwa Ahlu Sunna. Leo na nyinyi katika Ahlu Sunna mnatengeneza makundi mengine, yanasaidia nini? Wala tahasadu, wala msihusudiane. Haya mambo mengine, chokochoko hizi mnazosikia, mihadhara hii ya jazba na nini, inatokana na husuda, inatokana na watu kuchukiana, kumuona fulani ana maendeleo, ana nafuu fulani, ana mzidi, basi chuki tu inamfanya mtu aanze kufanya vitu vya ajabu ajabu vilivyo nje ya Uislamu. Wala tabaghadu, anaanza kubughudhi, msibughudhiane. Wala tadabaru, msipeane nyongo, hamtoleani salamu. Kwa itilafu ndogo tu watu wanaacha kutoleana salamu. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ni nduguye Muislamu. Haya maneno yanasemwa kila siku, lakini hayakai katika akili zetu. La yadhlimuhu, Muislamu hamdhulumu mwenzie. Wala yakhdhuluhu, wala hamtelekezi, kumwachia adui amshambulie. Wala yahqiruhu, wala hamdharau. Uislamu gani huu wa kudharauliana, wa kutambiana? Attaqwa hahuna, Mtume wayushiru ila sadri, mara mbili, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, sallallahu alayhi wasallam. Bihasbi mri'in min ash-sharri, yamtosha mtu kuwa ni mshari, huyu ni mtu mbaya, hafai. Ayahqira akhahu almuslim, kile kitendo cha kumdharau na kumdhalilisha nduguye Muislamu. Mwingine anaona tabu kunyosha mkono, kumnyoshea mkono nduguye Muislamu, tabu. Anamnyoshea mkono hali ya kuwa amekwisha badilika uso. Wakati mwingine yule anayemheshimu akitoa salamu tu kwa mbali tayari amekwisha changamka. Lakini huyu maskini dhalili, maskini mnyonge, maskini maskini, akija aka pengine akaathirika, akawa pengine akawa na kilema, basi baadhi ya watu hawawagusi hao watu, hawawasalimu, hawawanyoshei mikono, kwa sababu wanaonekana kama ni nusi, ni mkosi kumpa ule mkono. La haula, huna tofauti na yule bwana yule, pengine ni mbora kuliko wewe. Innaka, wewe unayetamba, wewe unaoona kinyaa kumnyoshea mkono mlemavu, mtu maskini mchafu, na una tabu.
Mwache huyo tajiri, usimpe mkono, mpe maskini mkono. Hawa watu ndio ulimwengu umesimama kwa watu hawa. Allah anawahurumia watu hawa. Kinyume chake ulimwengu, kama wanaishi watu wenye viburi, wenye jeuri, ndio peke yao wako katika ulimwengu huu, Allah angekwisha uangamiza na kuumaliza ulimwengu huu. Watu ambao hawataki, daima wanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu wanyonge na viumbe wanyonge wanyonge, maskini ndio hao, na viumbe wengine wanyama ndio hao. Rehma za Allah subhanahu wa ta'ala tunazipata hata sisi kupitia kwa hao. Jiulize wewe, umempa mkono mtu maskini lini na mara ngapi? Sema Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha la yanzur ila suwarikum. Shaieleza hiyo. Ndugu Waislamu, hutuba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inatoa mafundisho ya msingi ambayo Waislamu wakishikamana nayo, Uislamu wao utaweza kusonga mbele. Huu ndio Uislamu. Uislamu si majengo. Uislamu si mavazi. Uislamu ni tabia, ni maadili. Ndiyo tuliyakosa. Tunalalamika kwamba tuna hali mbaya, maadui wanatupiga vita na nini na nini, lakini tunajaribu kila njia za kuweza kujikomboa. Tunasema sijui tujenge mashule, ndiyo lazima tujenge mashule, ndiyo yatakayotukomboa, tufanye nini? Vyote hivyo ni baada ya kujenga tabia zilizokuwa nzuri, ni baada ya kujenga Uislamu unaopatikana katika nyoyo za Waislamu, baada ya kujenga mapenzi. Hivi haviwezi kutusaidia, haviwezi kutuletea mabadiliko. Tunawaona wenzetu wamepigana miaka karibu 80 kutafuta dola ya Kiislamu, lakini walivyoipata hata mwaka haukupita tayari imeshawaponyoka. Kwa nini? Hawakuwa wasomi, ni wasomi. Hawakuwa na mashule, mashule wanayo. Hawakuwa na nini, yote hivyo wanavyo. Lakini wanachokikosa kosa ambalo sisi tunasema walilifanya ni kukubali kuingia kusimamisha dola katika misingi ya demokrasia, katika misingi ya wengi watawale. Hamwezi kuelewana. Hawa watu waliobuni demokrasia wamebuni demokrasia ilinde ukafiri wao, sio demokrasia ilinde Uislamu. La hasha. Wewe utakapotaka wewe kuleta demokrasia na ukaingiza ndani yake Uislamu, hawatokuelewa, na hasa wakihisi kwamba sasa wewe unataka kushika dola yenye nguvu na inayoweza kuwasaidia Waislamu. Hawatukubali hawa watu. Lazima Waislamu wajenge tabia hizi ambazo tumezikosa sote, makundi yote, hakuna wa kumlaumu mwenzie. Wasitegemee kusimamisha Uislamu katika misingi isiyokuwa ya Kiislamu. Uislamu ndipo utakaposimama. Lakini tukitaka mashule yatakuja kujengwa kwa ajili ya kulinda Uislamu. Maendeleo yote yatafanywa kwa ajili ya Uislamu. Sio tu vunja Uislamu alafu tutengeneze maendeleo tukitegemea kwamba haiwezekani. Waislamu, Mtume akasema katika hayo aliyosema siku ile, wastausu binnisai khaira, na usianeni kuwafanyia wanawake kheri. Fa innahunna indakum awanu, kwani hao wanawake wako mikononi mwenu. La yamlikna li anfusihinna shay'an, hawamiliki chochote kwa nafsi zao.
Nyinyi ndiyo mliopewa madaraka ya kuwasimamia. Ndivyo hivyo alivyoacha Mtume. Acheni hayo, hizo shiari, acheni hayo maneno ya kipuuzi, maneno ya kisiasa, maneno ya watu wasiokuwa na imani. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume. Arrijalu qawwamuna ala nisaa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Ukijitoa katika haki hiyo, wewe mbele ya sheria ya Allah, wewe unajihanith, unajitoa ujana dume. Sote tuko sawa bwana, wewe nenda kafanya unavyotaka, si mnasema sisi wote sawa? Lazima hiyo haki tuilinde, ni katika kulinda Uislamu, lakini sio haki ya kuwaonea kina mama, sio haki ya kuwadhalilisha au kuwapiga au kuwa hata kidogo. Ni haki ya kuwasimamia vizuri, ni haki ya kuwaongoza, ni haki ya kuwapenda, ni haki ya kujua nafasi yao kwamba hawa ni viumbe wanyonge, dhaifu kwa maumbile na kwa tabia. Hawawezi kuongoza jambo likaongoka bila ya kuwa ubavuni mwa wanaume. Kwa hiyo msiwape madaraka ya kuongoza nyumba, lakini wafanyeni wasaidizi wenu na sikilizeni ushauri wao. Wa innakum innama akhadtumuhunna biamanatillah, jueni kwamba hawa wanawake mmewaoa kwa amana ya Allah subhanahu wa ta'ala, mmeapa kiapo kwamba mtakaa nao vizuri. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, na mmehalalisha tupu zao kwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wastausu binnisai khairan, uhusianeni kuwafanyia wanawake kheri. Waqad taraktu fikum ma in i'tasamtum bi falan tadhillu ba'di, na nimekuachieni kitu ambacho au jambo ambalo mkishikamana nalo hamtopotea abadan, hamtopotea baada yangu milele. Amran bayina, ni jambo liko wazi kabisa, nalo ni kitabu Allahi wa sunnata nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kitabu cha Allah si suluhisho, hakiwezi kuwasuluhisha. Wanasikiliza maneno ya watu, kiambia haya maneno yanapingana na kitabu cha Allah na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuelewi kwa sababu tayari wamekwisha kuwa na fikra katika vichwa vyao kwamba yule anayoyasema yanaweza kulinganishwa na maneno ya Allah na maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu, shikamaneni. Matatizo tunayoyapata haya ni kwa sababu hatushikamani na kitabu cha Allah na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni matatizo hayako Tanzania wala hayako wapi, ni matatizo yameenea katika ulimwengu mzima. Ni kwa sababu ulimwengu wa Kiislamu umeacha kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, isma'u qawli, sikilizeni maneno yangu, fa inni qad bayantu wa ballaghtu, hakika mimi nimeshabainisha na nimefikisha. Aliposema hivyo akawauliza masahaba, fahal ballaghtu, Allahumma hal ballaghtu, je, nimefikisha? Qalu na'am, qalu Allahumma na'am, wakasema ndiyo ya Rasulullah, umefikisha. Akasema Allahumma fashhad, e Mola wangu shuhudia kwamba nimewafikishia umma wangu. Hayo ni baadhi tu ambayo aliyazungumza katika siku hii, katika khutba ya siku kama hii ya leo, kuhusia umma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumche Allah kikweli kweli na tusherehekee siku hii tukufu ya Idi kwa utaratibu na kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusikhalifu Uislamu, tusifanye sherehe ambazo ni za haramu, sherehe ambazo ndani yake zina mambo ambayo yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunasema watakaokuwa hawana pa kwenda au hawawezi kujizuia, lazima waende katika starehe na mapumziko, basi na wametayarishiwa starehe na mapumziko ya halali ambayo yametangazwa katika chombo chetu hiki Mahaasin TV. Zitakuwepo sherehe ambazo zimeandaliwa maandalizi yenye kufata misingi ya Kiislamu inayohusu zitakusanya wanaume na wanawake, lakini kwa kuwatenganisha bila ya kuwachanganya. Kwa hiyo na sisi tunaunga mkono ikiwa hakutukuwepo mambo ambayo ni ya munkar, badala ya kwenda katika kwenye mabichi, kwenye nini, kwenda kuangalia uchafu. Sherehe sio maana yake kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sherehe za Kiislamu maana yake kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika jambo muhimu ambalo linatakiwa kufanywa kwa leo, kutekelezwa ibada muhimu kama makhatibu na wahadhiri walivyokwisha eleza, ni ibada ya kuchinja. Leo ibada kubwa na ndio maana inaitwa Eidul Adha au Eidul Udhiya, Idi ya kuchinja. Kwa hiyo ibada kuu leo ni ibada ya swala, kama tulivyosali hii leo tumemaliza. Baada ya swala twende tukachinje vichinjo vyetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, asema mnyama wa kuchinja tumeufanya kuwa kwenu ni katika alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakum fiha khair, mtapata khairi nyingi katika kuchinja wanyama hao. Fadhkurullaha, fadhkuru smallahi alaiha sawafa, litajeni jina la Allah mtakapokuwa mnawachinja, mmewasimamisha safu safu, mnawachinja. Fa idha wajabat junubuha, wakiwa wamelala tayari mmewachinja. Fakulu minha, kuleni katika wanyama hao. Wa at'imu alqani'a walmu'tarra, walisheni wale maskini wenye kuomba na wanaojizuia kuomba. Kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun, hivyo ndivyo tulivyowatiisha hao wanyama kwa ajili yenu, ili mpate kuwatumia mnavyotaka na mpate kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnapofanya ibada hiyo, jueni, tangulizeni ucha Mungu, kwani Allah anasema la yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum, hazitomfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala nyama zake wala damu, lakini kinachomfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ucha Mungu wenu. Sio unachinja alafu unagawa nyama bila kuwaheshimu wale unaowapa nyama, unawatupia tu, njoo mpe nyama wewe, njoo. Hii si adabu, ni dharau. Mpe nyama kwa heshima. Yeye hana haja ya nyama yako, anaweza kala mchicha kuliko wewe ulivyokuwa na haja ya radhi za Allah na thawabu za Allah. Kama huna haja na thawabu za Allah, hutaki kuwa mcha Mungu katika kazi hiyo, basi Allah hana haja na nyama yako. La yanala Allah luhumuha wala dimauha. Mwingine anaweza kusogeza hata kwa mguu, chukua hii nyama. Sasa mambo gani haya? Hatari, acha kuchinja. Amekufa alipokuwa hajala. Yaani nyama hii nini kilo 2. Mtu namdhalilisha kwa sababu ya kumpa kilo 2. Lazima uonyeshe adabu. Wewe unamuhitaji sana yule unayempa sadaka yako, kwa sababu yeye ni sababu ya kupata thawabu za Allah, na thawabu za Allah ni bora kuliko nyama hiyo uliyoichinja. Hata ungechinja wanyama 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam amechinja wanyama 60 na ngapi?
63. Wewe umefanya nini? Hata mbuzi huwezi kuchinja, natafuta mtu wa kuchinjia. Sasa unajivuna nini? Kwa hiyo Waislamu tufanye ibada hii kwa adabu na heshima, na tuwaheshimu hao tunaowapa. Kadhalika sakharaha lakum litukabbiru llaha ala ma hadakum wabashiril muhsinin. Hivi ndivyo alivyokutishieni hawa wanyama Allah ili mumtukuze. Hawa wanyama akimgeuza ng'ombe akaweka roho ya simba katika ng'ombe, unaweza kumgusa? Huwezi. Au nyoka unaweza kumgusa? Huwezi. Ni kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Bibi Aisha anatusimulia kwamba ma amila adamiyun yawma nahri min amalin ahabba ila Allahi min ihraqi dam, mwanadamu hajafanyapo siku hii ya kuchinja amali yoyote inayopendeza kwa Allah kuliko kumwaga damu. Wa inna dama la yaqau wa inna dama wa innaha latati yauma alqiyama, mnyama huyu atakuja siku ya Kiyama, biquruniha, na pembe zake, wa ash'ariha, na manyoya yake, wa adhlafiha, na makucha yake au makwato yake. Wa inna dama la yaqau, hakika ya damu huangukia, minallahi bimakani, katika nafasi mojawapo iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kabla an yaqa ala al-ardhi, kabla haijaangukia juu ya ardhi. Iwapo mnyama yule atachinjwa kwa nia ya uchamungu, kwa ikhlas, fatibu biha nafsan, kwa hiyo zitakase nafsi zenu kwa wanyama hao mnaowachinja. Wa waktu dhabhi, na wakati wa kuchinja ni wakati huu, baada ya swala na khutba ndiyo watu wanakwenda kuchinja. Mtume kasema atakayechinja kabla ya swala basi huyo ni mnyama wake, kitoweo chake nyumbani. Na atakayechinja baada ya swala huyo amepatia na amesibu sunna ya Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutekeleze ibada hii ya kuchinja, tuchinje kwa katika muda wa siku tatu zinazofuatia ayamu tashriqi. Kunaanza leo kuchinja mpaka baada ya siku tatu kuanzia kesho. Kwa hiyo tutekeleze ibada hii ambao hawatoweza kutekeleza leo na kesho na kesho kutwa. Inshallah Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie ibada zetu. Wasallu ala nabiyikum alkarim faqad amarakum Allah ta'ala bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulika ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ansur man nasara dina Muhammad wa akhdhul man khadhala dina Muhammad. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم ودمر ديارهم. اللهم أهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، كل عام وأنتم بخير، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, kama unavyoona hapa ibada ya khutba ya swala hii ya Eid El Adh'ha imeisha na watu wanaendelea kupongezana, na kama unavyoona watu wanazidi kupongezana kuhusu ibada hii ya swala ya Eid El Adh'ha. Hapa mbele yangu niko na Sheikh. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema kubwa aliyotujalia kudiriki siku kama hii ya leo, ni katika fadhila za Allah tabaraka wa taala, walillahi alhamd.
Naam Sheikh, katika moja pia ya maneno ambayo ameongea khatibu, amewahusia watu namna ya kusherekea sikukuu hii ya Eid.
Naam. Ndio.
Wewe kama wewe unawashauri vipi watu katika kusherekea sikukuu hii ya Eid El Adh'ha?
Naam, mimi ninachoweza kukisema kuambia Waislamu ulimwengu mzima kwa ujumla kwamba ibada ya Idi ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia Waislamu kwa sababu maalum, na kwa hiyo subhanahu wa ta'ala ameweka mipaka na watu lazima waizingatie mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kusherehekea. Wasisherehekee wakachupa mipaka bali kwa sababu kusherehekea ni katika kuzifurahia neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo si haingia akilini kuzifurahia neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwasi. Kwa hiyo ninawahusia Waislamu katika siku ya leo wachunge mipaka, waelekee katika mazingira ambayo wanaamini kwamba yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia lingine ninaloweza kuwahusia Waislamu kwamba pamoja na kufurahi wawazingatie pia kuna watu wengine hawazipati furaha kama hizi. Kuna watu wengine wanahitaji kufurahi, lakini bila kuwa na watu ambao watawashika mkono, watawakaribisha, hawawezi kupata vitu kama hivyo. Kwa hiyo watakapofurahi wakumbuke mayatima, wakumbuke wajane, wakumbuke watu wenye hali ambazo ni ngumu. Hizi ndio nasaha zangu kwa Waislamu katika siku ya leo.
Na vipi unawashauri kwa wale ambao mpaka sasa hawajafanya ibada hii ya kuchinja?
Kwa wale ambao hawajafanya ibada hii ya kuchinja, kwa kuwa ndio muda huu umeanza na hivi ndio tumemaliza swala ya Idi, basi waelekee. Lakini pia wale ambao hawajajaliwa katika siku ya leo, fursa ipo, kuna kesho, kuna kesho kutwa, zile ayamu tashiriki. Kwa hiyo Muislamu anaweza akajipanga kama hakujaliwa leo, lakini mpaka siku tatu asiweze kupitwa na sunna kama hii kutokana na umuhimu wake.
Naam, shukrani sana kwa nasaha zako. Eid Mubarak.
Jazakumullah, kullu amin wa antum bikhair.
Na mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, kama unavyoona watu wanazidi kupongezana katika ibada hii ya nini. Hapa mbele yangu niko na Sheikh. Sheikh, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam Sheikh, umeongea maneno mazuri sana, na labda unakazia yapi katika yale uliyoongea katika siku hii ya Eid?
Nayo ya kazia ni umoja na mshikamano na kujenga tabia za Kiislamu. Uislamu ni tabia, ni maadili. Uislamu sio picha tu, sio sura, lakini Uislamu umekuja kujenga na kubadilisha tabia za watu, kuwafanya watu wawe kitu kimoja, waheshimiane, wapendane, wanyonge waweze kuishi na watu wenye nguvu, na maskini waweze kuishi na matajiri, na wasioneane. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa ili nitimize, nikamilishe tabia nzuri. Anasema innama, anatumia neno innama ambalo kwa Kiarabu linamaanisha kwamba ni kitu kile kile tu au ni pale pale tu. Kama kwamba hakutumwa isipokuwa kwa kazi hiyo, lakini katumwa kwa Uislamu mzima. Lakini kazi ya kujenga tabia na maadili ni muhimu sana, ambayo kwa hakika kwa hivi sasa inasikitisha kwamba maadili yanakwenda yanaporomoka na tabia za Kiislamu zinapotea. Ndio maana unaona tunakuwa wanyonge kiasi hiki na tunapigwa vita na maadui wanaweza kutushambulia kwa sababu ya unyonge wetu na kwa sababu ya kuacha kushikamana na Uislamu.
Naam Sheikh, na unawashauri nini kwa wale ambao siku hii ya Eid wamefunga?
Na washauri ifikie hatua tukubaliane katika jambo hili kwa sababu liko wazi. Kama ni masala ya nani, dalili, kuna dalili za kisheria na kuna dalili za kiakili. Kama ni dalili za kisheria, suala hili walikwisha lizungumzia kabla hata vyombo hivi vya kisasa vya kiteknolojia na kisayansi kabla havijapatikana, kwa wale wanaong'ang'ania kwamba nini hii inahusiana hata kidogo. Haya ni masala ya ikhtilafu ilikuwepo tangu zamani.
Kwa hiyo ni wazi kwamba wale wanazuoni waliozungumza kwamba mwezi ukionekana mahali, wale watu watakaopata habari wana wajibu wa kufunga au kufungua, walizungumza kabla ya vyombo hivi, kabla ya karne hii. Ni masala ya zama. Sasa wale inaonyesha kwamba walikuwa na upeo na walikuwa na mtazamo wa kina zaidi kuliko wenzao waliokataa. Sasa ni kama hivi sasa, baada ya kuwa tumeshapata dalili za kiakili, ni wazi kwamba hata wale waliokuwa wamekataa wakati ule rai ile ya kufunga kwa pamoja, iwapo habari zitatufikia, wangekuwepo hapa, wangekubali rai ya wale, kwa sababu wale walikataa kwa sababu wanasema ni vigumu kupeana habari na nini. Sasa wale sema habari zikiweza kuwafikia watu wakapata uhakika, basi wanawajibika. Leo wenzetu wako Arafa, tunawaona leo, tunasali nao swala ya asubuhi, tunasali nao Idi, tunasema sisi huku ni siku ya Arafa. Ni jambo la kushangaza na kusikitisha.
Naam, shukran sana Sheikh. Na nikupe basi fursa ya nafasi tatu ya kuweza kuwasalimia ndugu jamaa na marafiki.
Nafasi nawasalimia ndugu zangu, watoto wangu, nawasalimia watoto wangu ambao wako hapa Mwanza na walioko Bukoba na walioko Dar es Salaam, wote nawatakia kheri, na wajukuu zangu. Kwa kweli kuwataja kila mmoja kwa jina haitowezekana, na marafiki zangu wote, na sana sana namsalimia ndugu yangu Sheikh Hamza Mansur, ninamtaja kwa jina, wengine watanisamee. Assalamu alaikum.
Shukran sana, nikutakia Idi njema.
Barakallah. Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, kama unavyoona punde tu tumeongea na Sheikh Jabir ambaye aliyekuwa khatibu wa leo, na hapa tunaye mbele yetu Sheikh Hamza Mansur. Sheikh Hamza, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako Sheikh?
Namshukuru Allah, alhamdulillah.
Wajionaje na hali?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, alhamdulillah.
Naam Sheikh, katika maneno ambayo umeyasikia katika khutba, unaelezea nini na unakazia wapi ambapo Sheikh ameweza kuzungumza?
Naam. Kwa kweli baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikisha leo kuweza kuswali swala ya Idi, alhamdulillah. Lakini kubwa kabisa ambalo naweza kuwakumbusha ndugu zangu wasikilizaji wa Mahaasin TV ni kwamba khutba ambayo alikuwa ameitoa shekhe, kama mwanzo mlikuwa mmemsikia, ni khutba ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye kiongozi wetu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mwalimu wetu alikuwa ameitoa, na hasa katika haya masiku ambayo tulokuwepo siku ya Idi. Alitoa Mtume sallam khutba hii mara mbili. Mara ya kwanza ilitoa katika siku ya Arafa na siku ya pili katika uwanja wa Mina, siku kama hii ya leo ya Idi. Na khutba kwa kweli alhamdulillah, naomba Allah ajalie tuifanyie kazi katika maneno mazito aliyoyataja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli kama sisi Waislamu, haya maneno yatakayotuokoa, kwa sababu nawatakia Waislamu wote kheri ya siku ya Idi kwa kusema kullu amun wa antum ila Allahi bikhair.
Naam Sheikh, na katika moja ya salamu alizotoa Sheikh Jabir alikukusudia na wewe mmoja wapo.
Naam. Naam.
Na wewe nikupe fursa tatu ya kuweza kuwasalimia ndugu jamaa na marafiki.
Mimi salamu ya kwanza nawasalimia Waislamu wote ambao wanaonisikiliza kupitia Mahaasin TV. Fursa ya pili vile vile nawasalimia ndugu zangu wote Waislamu wanamume, na fursa ya tatu nawasalimia Waislamu wanawake. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unawaambia nini hao wote uliowasalimia?
Nawaambia wa kullu am wa antum ila Allahi aqrab.
Naam, shukrani sana na kutakia Idi njema.
Barakallahu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah.
Naam, unajionaje na hali?
Salama alhamdulillah.
Na hii ibada hii ya Eid al-Adha wewe umeipokea vipi?
Oh, mashallah tumeipokea vizuri sana. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kutufikisha katika Idi hii tukufu, na kwa kweli shukurani zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Basi nikutakie nafasi mbili za kuweza kuwasalimia ndugu jamaa na marafiki.
Kwanza kabisa ninawasalimia familia yangu wote nyumbani, pia ndugu jamaa na marafiki na Waislamu wote kwa ujumla.
Inshallah nikutakie Idi njema.
Amin.
Amin. Na mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, kama unavyoweza kuona Ibada hii ya salamu za Idi katika msikiti huu wa Masjid al-Juma inaendelea, na hapa mbele yangu ninaye mwenyekiti wa bodi ya msikiti wa Ijumaa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, wewe umeguswa na lipi katika yale aliyoongelea khatibu katika sikukuu hii?
Kwa hakika hutuba ya leo ilikuwa ni hutuba ambayo imegusa kila Muislamu, kwa maana ya kwamba tunatakiwa turejee katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa kama nasaha, kama maonyo, kama mafundisho kwetu sisi Waislamu. Na kwa kusema hivyo ni maana ya kwamba yale yaliyosemwa yanatugusa sote, hakuna ambaye hayamgusi. Kwa hiyo la msingi ni kwamba tufuate yale ambayo aliyotuhusia Mtume katika Hijjatul Widai, ambayo ilikuwa ndiyo hija yake ya kwanza na ya mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Na unawashauri nini wale ambao leo hii wameipokea sikukuu hii ya Eid al-Adha katika kusherehekea kwao?
wasallam. Ninachohusia ni kwamba tumche Mwenyezi Mungu, hili ndio lilo kubwa, kama alivyosema khatibu Sheikh Jabir Yusuf Katura kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria kwamba ucha Mungu uko katika moyo. Kwa hiyo mimi ninachohusia ni kwamba mimi mwenyewe pamoja na ndugu Waislamu wote tuzidishe katika kutafuta njia za kumcha Mwenyezi Mungu. Hili ndio ambalo ningependa kuwahusia katika kipindi hiki cha Eid al-Adha, Eid ya ambayo tunaisherehekea leo ulimwengu mzima. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa uhusia wangu.
Na nikupe labda nafasi ya fursa tatu za kuweza kuwasalimia ndugu jamaa na marafiki.
Kwa hakika kwa nafasi yangu mimi ningechukua nafasi moja tu kwamba napenda kuwasalimia na kuwapa pongezi Waislamu wote wa Mwanza, hasa wa Tanzania kwa jumla na Waislamu wa ulimwengu mzima, kwa sababu siku ya leo ni sikukuu ya Eid. Kwa hiyo mimi niwasalimie kwa njia hiyo na kuwatakia kila la kheri, na kwamba tushikamane, tuzidishe mapenzi, tuache husda, kuhusudiana, tuache uadui, tuache kudhulumiana. Hili ndio salamu yangu kubwa ya siku hii ya leo ya Eid al-Adha.
Basi shukrani sana na nikutakia Idi njema.
Asante sana, asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, kama unavyoona tumemaliza salamu zetu hizi za Idi, na kipindi mbele yako ni kipindi cha salamu za Idi. Kama alivyoelezwa na khatibu wa siku hii ya leo, amewaasa vijana namna gani watu katika kusherekea sikukuu hii ya Eid al-Adha. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah. Vipi? Alhamdulillah, namshukuru.
Naam, wewe unawaasa nini watu katika kusherekea sikukuu hii ya Eid?
Nawaasa Waislamu wote kwa ujumla tusherekee katika mwelekeo tuliofundishwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, na labda kwa khatibu aliyoongea, yapi ambayo wewe yamekuingia ndani?
Kwa kweli ameniingia khutba hii ya mwisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuhusia, na katuhusia takwa, katuhusia kuangalia wanawake, katuhusia kuacha kula riba. Kwa kweli khutba ni kali na ina maelekezo mengi. Kwa hiyo inshallah tunatakiwa tuifanyie kazi khutba na kwa mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Basi nikupe nafasi ya kuweza kuwasalimia ndugu jamaa na marafiki.
Napenda kutoa salamu kwa Waislamu wote. Alhamdulillah, tuile hii Idi kwa usalama, tuile katika nyenzo zote ambazo zilizofungamana na Uislamu, na vile vile na leo tuna sherehe pale uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi Waislamu, tusherehekee katika mazingira ya Kiislamu. Kwa hiyo napenda kutoa salamu na vile vile napenda kutoa salamu kwa familia ya Sherali. Naam, inshallah.
Shukrani sana na nikutakia Idi njema.
Amin, inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi hiki, ila uweke makini katika mambo ambayo amezungumza Sheikh, na mojawapo aliyozungumza Sheikh Jabir alisema kwamba watu wasio wanapenda kula riba, watu sasa hivi wanakimbilia kula riba. Basi kwa nasaha yangu hii fupi nikutakie sikukuu hii ya Eid al-Adha, kullu amun wa antum bikhair.
على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.